Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislam na wale wasiokuwa Waislamu ambao wanafuatilia chaneli yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, tunawakaribisha tena mara nyingine katika jilsa hii ya tisa sehemu ya pili, ambapo bado tunazungumzia aljinnu al-ashiq, miongoni mwa sampuli za majini, ambapo ni jini wa mapenzi au jini mahaba, ambaye ndiye jini wa kwanza tumeenda kumchagua kumzungumzia, na kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu hiki kamuorodhesha katika sehemu ya kwanza katika sampuli za majini hao, na akasema kwamba jini huyu min akhtari ljinni wa ashrasihim wa ashaddihim, ni katika wale majini hatari sana na wenye ushupavu na ukakamavu na ugumu wa kumwachilia mwanadamu. Wewe mtazamaji mpendwa, ambaye ni mlengwa wa maudhui hii, ili kupata ilmu na ufahamu wa kinachoendelea katika alamu ljinni wa shaitan, asbabu iqtiranihi bil insan. Sehemu hii ya pili tutazungumzia sababu za jini huyu kumganda mwanadamu, kumkamata mwanadamu na kubaki naye kabisa. Allubsul adi. Sehemu ya kwanza tunazungumzia namna anavyomvaa mtu kiada au kikawaida. Nasema waqad yatalabbas au yatalabbus aljinnu bilinsan liahadi alasbab, anaweza kumvaa jini, kumvaa mwanadamu kwa moja ya sababu asabiqa, zile ambazo zimetangulia tumezitaja kwenye sehemu ya kwanza. Walakin baada dukhulihi, lakini baada ya kuingia kwake kwa zile sababu tulizozitaja za kwanza, wale wanaofuatilia, baada ya jini huyo alashiq, jini mahaba, kuingia kwake katika mwili, yajabu bihi fayashaku, anastaajabishwa na mwili huo na anapatwa na mapenzi ya mwili huo. Fayashaqu sahibuhu khassa idhalla fil badani muddatan tawila, hasa pale jini anapobaki ndani ya mwili huo kwa muda mrefu. Ameingia leo, anamaliza wiki, anamaliza wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi. Anakuja mtu akwambia, ustadhi, mimi mwezi huu mzima kuna siku nisikia kibaridi kananivaa, ama nisikia hewa inaniingia, ama nisikia kitu kimenidunga kinaingia, kisha kikaanza kutembea mwilini, kipanda pole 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 mpaka sasa kimefika hapa, kimefika hapa. Hali kama hiyo imechukua mwezi mzima au miezi miwili au mitatu, au nimekaa hivi takriban sasa hivi ni mwaka wa tatu, ustadhi, nimetaabika mimi. Naam, sababu za jini huyu au majini kusalia kwenye miili ya watu, cha kwanza ni kukaa ndani ya mwili huo kwa muda mrefu, muda tawila, wa bighairi muqawamati bisababi adami salati wa dhikr, na ikawa mwanadamu huyu au huyo anayejiita Muislamu hajasimamisha sala wala utaji wa Allah, ni mtu tu kula kunywa tuvae tulale, kula kunywa tuvae tulale kazini, sala zinapita, Adhkaru sabahi wal masaa hakuna, saum hakuna, yani hakuna ibada, hakuna harakati yoyote ya taa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jini huyu ikawa sasa, maadamu amefika pahali ambapo utajwa Allah hakuna, swala hakuna, fayuwafiqu hawahu sahibu jismi. Sasa yale matamaniwa yake, zile starehe zake zinafikiana na yule mwenye huo mwili, wanaafikiana sasa kwamba hapa nimefika ni pakula, pakunywa, kulala, mafi sala, mafi saum, mafi alquran, mafi dhikr, yani huwa yaishu kalbahima, ikawa mtu anaishi kama mfano wa mnyama. Watu wanakula, wanakunywa na kulala, na jini anachokitaka ni hicho, ale, anywe, alale. Watuyuru ala shakilatiha taqau, na zindege, vindege hivi visigi, kwenye tawi lake la mti ndipo kinapotua, kwenye mti wake ndipo kinapotua. Kwa hivyo huyu jini la ashiq sio kila mmoja anamsibu, bali jini huyu huwasibu wale watu ambao kwamba wanaendana na yeye. Kwa hiyo ukishaishi maisha ya kidigital, vaa unavyotaka, wala unachotaka, ibada unapotaka, jini huyu atashikamana wewe na hatakuwa na sababu ya kukuacha. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, anasema hakika watu wa israf, watu ambao kwamba hawana mipaka, hawana hukumu, hawana sheria kwenye maisha yao, mambo ya Mungu hawana haja nayo, hawa ni ndugu za mashetani, ni ndugu za mashetani. Sasa je, mtazamaji wangu mpendwa, wewe ni Muislamu mustaqim au ni ndugu ya shetani? Ikiwa basi utakuwa ndugu ya shetani, kumbuka kuna hatari ya kupatwa na jini la ashiq. Sababu ya pili ya kuganda jini ndani ya mwili wa mtu, asihr, ni uchawi. Ikawa ametumwa, sio yule ameingia mwenyewe. Kwa kuingia mwenyewe huingia kwa sababu hizo tumezitaja, na kutokamana na uchache utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jini mwingine huyu anaweza kukusibu, lakini kwa njia ya uchawi. Qad yadkhulu jinnu albadan an tariq as-sihr, jini anaweza kumuingia mtu au kwenye mwili wa mtu kwenye njia ya kichawi. Suna li sahib jasad, uchawi ambao umetendwa na kutengenezwa kwa ajili ya mtu huyo, au sahibatu jasad, au mwanamke huyo aliyefanyiwa sihiri huko kwenye ukewenza na mambo mengine, au dhulma huko, ambazo kwamba leo zimejaa kwa watu wa kike. Anaposwa na huyu, anaposwa na yule, anamwahidi huyu, anamwahidi yule, anamkula pesa huyu, anamkula pesa yule, anamharibia uchumi huyu, anamharibia uchumi yule, anamtapeli huyu, anamtapeli yule, mwisho anafanyiwa majambo. Majambo haya yanaletea madhara katika maisha yake. Walakin aljinnu yajab albadan. Naam, huyo jini alitumwa kwa ajili ya uchawi. Akifika pale anakutana na toto shekha, achana mchezo, nakutana na mwanamama aliyeiva sawa sawa. Jini anaona hapana, hii siwezi maliza kwa mara moja. Naam, nimetumwa hapa nikate, lakini mkato huu hapana. Kwa hiyo yule kukata kwake alikotumwa nako anakuendesha polepole, atimize hisia zake na lengo lake aliloliona pale. Naam, jini ametumwa kwa ajili ya kuua. Kwa ajili ya nini? Ya kuua. Lakini akifika pale anakutana na mzigo, anakutana na mzigo, Miss Bantu anakutana naye pale. Kwa hiyo Miss Bantu yule anamtia magonjwa tu, mara kichwa, mara nini, mara nini, lakini na yeye pia hamu yake inakatika pale. Kwa hiyo pasenti ndogo Ya matakwa ya aliyemtuma anaitekeleza, na pasenti kubwa ya matamanio yake naye pia inapatikana. Fayusbihu mutamassukan biha au mutamassikan biha, ikawa sasa jini huyu inatokea amemganda mtu huyu, kuondoka haondoki. Toto lilikuwa ni figure 8 linakonda polepole, linakonda polepole, lilikuwa ni msafi, sasa hivi ni mchafu mchafu tena, vitu kama hivyo. Wadhalika li amraini, na hili linatokamana na mambo mawili. Al-awwal as-sihr, jambo la kwanza kwa sababu uchawi aliotumwa nao. Wathani al-ishqu, na jambo la pili ni upendo aliopata pale, kwamba amekuja pale lakini amependa. Kwa hiyo anatekeleza pasenti ndogo ya uchawi aliopewa na kutumwa nao, na pasenti nyingine anaitimiza kwa ajili ya matamanio yake. Wa hadha an-naw, Sheikh anasema, na sampuli hii min aljinni al-ashiq, sampuli hii nayo pia inapatikaniwa ya jini al-ashiq wa mapenzi, alladhi yuayiduhu as-sihr, jini ambaye anaongozwa kwa nguvu za kichawi. Min akhtar anwa'i, jini huyu ni miongoni mwa wale majini hatari nao. Wayajibu an yuhariba biilaj aljinn al-ashiq, inapaswa sasa kwanza apigwe vita jini huyu kwa tiba za jini wa mapenzi, na vile vile wa ilaju sihru, na hapo hapo atibiwe tiba za kiuchawi, yani atibiwe magonjwa ya kiuchawi yaliyo uchawi uliokuja nao, na vile vile atibiwe kwa namna anavyotibiwa mtu aliyesibiwa na jini ashik, kama vile ambavyo tutakuja kubainisha katika vikao vitakavyofuatilia, na kwa wale wanaofuatilia insha Allahu taala wataelimika. Kwa hiyo jini la ashiq ikiwa amekuja tu kivyake vyake atatibiwa kwa mbinu za jini huyo, na ikiwa ameingia pale kwa njia za kiuchawi lakini amekuja pia akapata na mapenzi pale pale, atatibiwa kwa mbinu za jini la ashiqi na kwa mbinu za kutibiwa uchawi. Na nafikiri kufikia hapo itakuwa tumepata kuelewa sababu za jini la ashiqi anazokuwa zinapelekea yeye kuganda katika mwili wa mwanadamu. Jambo la tatu, hubbul adha. Kuna majini ambao tabia yao wao wanapenda kero na maudhi, wanapenda kuudhi mtu tu bila sababu, bila sababu yoyote, hajatumwa, hakuna uchawi, lakini mwenyewe tu ni mtu wa shar, ni jini muovu, anapenda tu kukera watu, kuwasumbua. Wa min ajabi anwa'i aljinni alashiq, na miongoni mwa maajabu ya jini alashiqi, man yatalabbas bil insani limuwafaqati linsan, kwa makubaliano ya mwanadamu. Ashaitani fil hadafi wa tabia, kwa malengo au kwa makusudi. Fahunaka unasun, kwa sababu pia kuna watu, kuna baadhi ya watu yuhibbuna shar wal adha, ambao tabia yao wanapenda shari tuna maudhi. Mfano jirani yako huna kero na yeye, huna tatizo na yeye, lakini akiamka asubuhi anawasha ufa yake, sauti ile ya mwisho kabisa, na ameweka na mabusta mbalimbali pale na madude madude fulani pale, adu, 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 usiku saa 4 usiku saa 5 kaliwashilia bwana kwenye nyumba ya kodi, nyumba ya rental, kila mmoja na kaselfu kake ama kasingle room kake, na havina dari. Inna lillah. Sasa yeye sio kwamba atasikiza ule muziki, bali ni kero anataka kuweka majirani zake. Mwingine ni jirani, nyumba jirani, anachukua matakataka aliyoyaweka kwenye jidoo na maji taka yamekaa hapo wiki nzima, yananuka uvundo kwa usikio unaanguka mafeti, anakwenda na yamwaga dirishani kwa jirani yake. Wanadamu hao wanaopenda shar na udhia. Kuna mwingine anachimba shimo taka kwenye ukuta wa ndugu yake, wa jirani yake, shimo la maji taka na halifinikwi, linakaa wazi. Hizi ni hali zipo.
Tunakutana nazo. Wengine wanabeba mifuko zao huko za mapampas na ma always na nini na nini, anatoka kote huko kwenye bodaboda huko, akija anatupa kwenye mbele ya nyumba ya jirani au nyumba ya mtu tu bila kujali. Anapenda udhia. Vile vile kama yuhibbu salihuna alkhairi lighairi, kama vile watu wema wanapenda khairi kwa wengineo, na kuna watu wa shari wanapenda udhia kwa wengineo. Hata hivyo hivyo kuna majini kwa namna hiyo. Kuna majini wanaopenda uovu kuwafanyia watu bila sababu, na kuna majini wema wanapenda kufanya wema kwa wengine bila sababu. Wa hadhihi nufusul khabitha tatalaqi, na nafsi hizi mbaya na chafu zinakutana hizi. Jini muovu anakutana na mwanadamu muovu ambaye ni mchawi, mtu hasad na hikdi na vijicho na mafundo ya upuzi, wanakutana wanashirikiana kwenye uovu. Fatatahadda ala alhadafi watataalafa ala shar, wakawa kitu kimoja kwenye malengo yao na wakashikamana juu ya shar. Naam, wapo majini wakorofi wanakutana na wanadamu wakorofi, wakaungana kwenye kufanya shari kwa wengineo. Naam, sehemu nyingine ambayo kwamba nataka kuigusia kwa uchache juu ya jini huyu wa mapenzi ambaye ni jini mahaba au al-ashiq, alamatuhu, alama zake na dalili zake za uwepo wake, kwamba ukiwa nazo yupo, na kisha tutakuja kutaja ilajuhu na tiba yake. Ama alama zake za jini ashiq, alghira, alghiratu wivu, pia yeye hujifanya na wivu. Naam, wivu unaokusudiwa hapa ni wivu ule wa shari, wala si wivu wenye faida. Kwa hivyo kupenda kwake na wivu wake jini huyu, miongoni mwa alama zake ni kwamba ni ghira ya kutaka kumiliki yule mtu 100 kwa 100, wala hataki ushirikiano na mtu yeyote. Kwa hiyo ikawa anamharibia mambo yake, ikafika pahali mwanamume akitaka kumwendea mke wake, kiuno inamuuma, sijui uti wa mgongo unauma, nguvu za kiume zinapotea, au mwanamke akitaka kumwendea kufanya tendo la ndoa na mumewe anapata maumivu makali, anaumwa na chini ya kitovu, au kujipata mwanamume akimsogelea anasikia harufu mbaya za midomo na harufu mbaya za uke ambao kwamba haziwezi milika, sio harufu ya kawaida bali chafu, au uke kwa majimaji na yani maji ya harufu mbaya, yani ikawa wewe unachukia, au mwanamke akawa anapata maumivu wakati wa hali kama hizo. Kusudio ni kwamba asiweze kufanya tendo hilo na mtu mwingine. Kwa hiyo uwivu uliotajwa hapa ni uwivu muovu, wala sio ule wivu wa maana. Wal istihwadh, vile vile umfanyia istihwadh. Istihwadh maana yake ashaddu min atamalluk, ni nzito zaidi ya kumiliki, yani kumiliki ile ya mwisho kabisa kabisa. Kufikia pahali sheitani akamsauzisha mtu nafsi yake, wayunsihi rabbahu, na kumsauzisha mtu hata mambo ya Mola wake. Yaani sheitani anammiliki mtu mpaka kumsauzisha faida za nafsi yake mwenyewe huyo mtu, kumsauzisha kwamba anatakiwa umri aliofika aoe ama aolewe, azae ama, yani kumsauzisha yani mambo yake ya faida, kwamba anatakiwa kutoka na afanye biashara, kutoka na afanye kazi, ajimiliki, yani ajimudu kiuchumi. Ikawa mtu amekatazia tu, bana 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 bana, kazi hataki, kuajiriwa hataki, biashara hataki, kuolewa hataki, kuoa hataki, hana haja na watoto, na mwenyewe anaona mambo ya kawaida. Mwanadamu aliyekuwa na afya yake kamili ya kiakili, afya kamili ya kimwili na kiakili, na afya kamili ya kimoyo, lazima awe na matakwa ya kibinadamu. Pia yeye anataka awe na nyumba yake, awe na uchumi wake, awe na mke wake, awe na watoto wake, au asomeshe. Naye mwanamke anataka awe na mumewe, awe na uchumi wake, awe na watoto wake na wasome. Haya ndiyo mambo mwanadamu anayotaka akiwa yeye peke yake kama yeye. Lakini ukiona mwanadamu ambaye hataki watoto, hataki kuolewa, hataki kuoa, na akipatikana mambo haya yanakuwa magumu zaidi, huyu amefanywa istihwadh na sheitani. Nasema istahwadha alaihim shaitanu fa ansahum dhikra Allah, sheitani amewazunguka na akawaketia akawasauzisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtu anaweza sauzishwa utajo wa Allah, vipi asijisahau hata yeye mwenyewe kwamba ana uwajibu, kuna mambo ya haki ayapate. Na akamwambia mimi hata sitaki wanaume kabisa, wanaume kuona sikia tafash. Wewe umeshindwa na nguvu za giza na shetani. Kwa hiyo mtu anakaa anakuambia yeye wanaume stress, hana haja na wanaume. Hana haja na wanaume kabisa. Mambo ya wanaume nkero. Kwa hiyo ikawa mtu anajiona kwamba kuliko kukaa single mother au kukaa single for a long time, yeah, yani ni fahari, lakini si fahari bali ni jambo ambalo kwamba amezungukwa na mashetani. Na ukifuatilia wengi ma single mothers na kufuatilia wengi ambao kwamba hawana maisha ya ndoa, ni watu ambao kwamba wana matatizo ya mashetani, mambo yao hayawi kwa kila njia. Hii ni miongoni mwa ishara na alama ambayo mashaitani wafanyia watu, ambayo inaitwa istihwadh au istihwadha. Istahwadha alaihim shaitanu fa ansahum dhikra Allah. Hivi ndivyo inavyokuwa. Wa huwa yubdhilu fi sabili dhalika, na shaitani huwa yuko mbioni kulitengeneza hilo na kulipamba na kulinawirisha. Wa huwa tamallukuhu liman yuhibbu tamallukan kamila, naye ni huwa anaenda mbio kummiliki yule aliyempenda, kumiliki kwa kukamilifu. Kulla wasail min at-targhibi wa tarhibi ma'an, anatumia njia zote na mbinu zote katika kumpendezesha mambo au kumtorosha kwenye mambo. Naam, akiona huyu akikaa na huyu fulani, huyu kila siku anamwambia visomo visomo, huyu anakutia chuki na yeye. Akiona kana huyu kila siku msikitini msikitini, huyu darsa darsa, huyu mawaidha mawaidha, huyu mara dhikrullah, tusome Qur'ani, anakuweka mbali na watu kama hao. Kwa hivyo atarghib, akupendezeshe mambo maovu, au tarhib, au akutoroshe kwenye mambo mema, akuhofishe ama akupendezeshe, ili mradi usifikie kwenye jawabu muafaka ya kutambua kwamba wewe ni mwathiriwa wa jinu la ashiq, ili aendelee kubaki na wewe na kukumiliki na kukutumia mpaka mwisho wa pumzi yako. Kuwa makini sana mtazamaji mpendwa, na jini huyu hatari kabisa ambaye kwamba anaitwa ashiq au jini mahaba au jini wa mapenzi. Allah tuhifadhi sote na atulinde na atuepushe na shari zao na atulindie familia zetu juu ya vituko vya mashaitani hawa, kwa sababu mashaitani hawa kimsibu mtu hata kusoma hana haja nako, elimu hana haja nayo, uchumi hana haja nao, yeye yupo yupo tu. Allah tulinde nao na tuhifadhi nao. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa yeyote ambaye kwamba anahitajia visomo vya kisheria, ruqya ya sheria na madawa yaliyokuwa na nguvu tele ya kuweza kuboresha afya yako kwa kila nyanja na kila upande na kwa kila magonjwa, wasiliana nasi kwa namba zetu za simu zilizoko mbele ya runinga yako au katika rununu yako na channel yako pendwa ya Kauthar TV 24 hours. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Tukomea hapa katika kikao hiki cha 9 sehemu ya pili. Tutakuja kuendelea insha Allahu taala katika nyakati nyinginezo.
Mwenyezi Mungu atupe afya na tuhifadhi.